Hapa Malkia.
Mchele babes.
Angalia mzuri ndio uonekane.
Ni wapi huko?
Mimi nataka kusafirisha Nairobi area.
Jambo Estate.
Watatrend kweli kweli leo mchele babes.
Shika ukule hii. Unasema haina mchele.
We. Yeah, sometime it can be seen like a laughing matter, inaweza onekana kama ni kitu cha kuchekesha vile, lakini kiukweli kabisa wallahi ni huruma kubwa sana. Yaani mtu anafanya anakosa kazi ya kufanya na anaamua anaenda fanya kazi ya kujiuza, na baada ya kwamba amekubali ya kwamba yeye ataishi maisha ya kujiuza, especially kwa sehemu ambazo ni za town ama ni sehemu ambazo ni za city of Kenya, licha ya kwamba amekubali ya kwamba yeye maisha yake ataishi akiendelea kujiuza hivyo ili apate kipato chake kama anavyosema, ama apate riski yake kama wanavyosema. Mwisho wa siku wanaamua sasa kuwekea watu dawa ya kama sumu fulani hivi ambayo wenyewe wanaita mchele, ambayo hiyo sumu ama huo mchele wanaosema inaitwa mchele ni kitu ambacho kinamfanya mwanamme ama binadamu yoyote ambaye atawekewa alegee, na after kwamba ashalegea atakuwa na uwezo yule ambaye ashamwekea ile sumu na target yake amwibie kila kitu ambacho atakuwa ako nacho ama kila kitu ambacho yeye atakuwa amekaa nacho ama atakuwa anakihitaji kutoka kwake. Wallahi ni tabia mbaya na ni tabia ambayo inaendelea na ni tabia ambayo imesambazwa kwa wingi, watu wameelezewa mara nyingi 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 sana, lakini hawasikii. Imefika time sahihi mpaka those people ambao wanapenda starehe za kwenda club, wakienda club wanakataa kuketi na wanawake ama wanakataa kuacha sijui ni mabia ama ni masoda ama zile drinks zao kuziweka kwenye what you call a glass, kwa sababu kuna ile uoga ya kwamba nitawekewa kamchele ama nitawekewa mchele. Sasa imefika time mpaka hakuna amani, hakuna raha tena. Na unajua sasa akikuwekea mchele vile wenyewe wanavyosema, there's possibility ya kwamba hata kukuua anaweza kakuua, kwa sababu sasa wewe unajua mwili wako umeisha, mwili wako umeenda flat hivyo, na you don't even sound yourself, hauwezi ukajieleza, hauwezi ukasema unaumia wapi wala wapi. So hata wakiamua kukuwekea kitambara ili wakumalize, it's possible for them. Na sio peke yake hivyo, kuna wengine nao pia nasikia they are using sprays, wanatumia spray, unakualika kwao nyumbani. For those men ambao wamezoea kuwekwa, kwa wale wanaume ambao wamezoea kuwekwa nao pia ikuwe tahadhari kwao sahi, na kubaya sahi kiukweli. Unapata msichana online, mnamtongoza vizuri, hizi ma dating site hizi, mnatongozana vizuri, unamcheki ah, msichana poa, nani anakualika kwake. Ukishafika kwake, kumbe kuna vitu amekuwekea pale, na kikono umeepuka kunywa kunywa, akona mpaka spray ya kwamba anaweza kakuspray na ukaenda flat. Sasa ni pale ashakuspray, umeenda flat, ameangalia, amekupickpocket, amepata hauna chochote, amepata hiyo picking pocket yake ambayo atakuifanya kwako, hauna hata shilingi kwa mfuko. Anacheki sasa, wewe umempotezea biashara, umempotezea spray yake ambaye labda angeitumia kwa mtu mwingine akapata pesa, anaamua kukumaliza tu pale. Yes, ah. These are things that are going on. Watu watasema kambe kama ni umbea, ama watu watasema kambe kama ni vitu ambavyo hatufai kuviongelelea, lakini ni vitu ambavyo vya kuongelelewa. Sasa these ladies ambao nimekuwekea hapa wamefanya the same thing, lakini the good thing ni kwamba wamepatikana, na after kwamba washapatikana wakachukuliwa na polisi wakapatikana kwa kizimbani. I think it's not about people have to learn from it, but people have to avoid from it. People have to avoid it. Yes, watu lazima waiepuke, na itafika time kule tunakoenda wanasema working from home ama work from home. Itafika time sasa itakuwa drink from home. Yani sasa itakuwa wale wanywaji wa pombe, astaghfirullah, watakuwa hawaendi tena maklabu sasa kunywa pombe, watakuwa wanakunywa manyumbani kwao ama watakunywa kwenye vibezi vyao, kwa sababu watakuwa wanaogopa, wanajua kabisa mimi nikienda zangu club nitaekewa hivi na hivi na hivi, kwa sababu wana target wale watu ambao wanajulikana, wewe una kakitu. Kama huna kakitu, they cannot target you, kwa sababu wanajua kabisa they'll not get anything from you. So they'll target the someone ama they'll target one ambaye anajua kabisa, "Ah, huyu ana kapesa ama huyu anafanya na serikali huyu, ama huyu anafanya na county huyu, ama huyu ametoka Uarabuni huyu, huyu ametoka Amerika huyu." Those are the people that they'll target. "Ah, huyu ameuza kashamba huyu, bas." Lakini ukienda pale sopsop hauna kitu kama KG we firimbi, basi wataachana naye kwa sababu wanacheki sasa, huyu hata tukimwekea kasumu huyu ama tukimwekea kamchele huyu atatusaidia na nini? Ana lolote, atufaidishi na chochote. Ah, huyu acha aende.
So I don't want to tell people that avoid these clubs, eh? Lakini kitu ambacho nitasema ni kwamba we need to be very careful with anyone ambaye tuko naye, kwa sababu sio clubs peke yake, hata mtu ambaye unamfanyia rafiki yako. Mara ngapi tumeona mtu marafiki wameua rafiki yao just because of money? The other day I did that video ambayo ilifanyika Cote d'Ivoire. Kijana ambaye ni tajiri, kijana ambaye ana pesa zake mashallah, na kuna marafiki zake wangapi? Wawili ambao yawaaminia sana vizuri, wameenda zao klabu, wamekunywa maliza, maskini wamemwekea mchele kijana, wamkuja naye mpaka nyumbani, wamemvurutisha kwa kitanda hivi, wamemshika na blanketi mpaka akakisha amemuua, baada ya kwamba wamemsainisha madocument yani wamemsainisha madocument ya lazima lazima ya kwamba amehandover mali zake kwa wale rafiki zake. You can just imagine vile ambavyo tumekuwa inhuman na hii we are human, yani sisi binadamu tumekuwa wabaya, wabaya sana. Tunafanya vitu ambavyo mpaka wanyama hawawezi wakavifanya. Wanyama wenyewe hivyo vitu ambavyo tunavifanya sisi binadamu hawawezi wakavifanya kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Umekuwa sasa mtu anaangalia tu pesa. Yaani sasa tumekuwa kambe kama hatutaki chochote kwenye dunia, pesa, pesa peke yake. Na ndio maana kuna hadithi ambayo nilisoma tukasema ama tukaambiwa kwamba itafika muda, kutafika time kwenye hino dunia ambao tutakuwa hai ama ambao watakuwa hai, utafika time ya kwamba pesa itakuwa si chochote. Kila mtu atakuwa nia yake na mawazo yake na bidii zake na juhudi zake zote anazozifanya kwenye hino dunia, huo wakati ukifika itakuwa ni kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. Itafika that time, that time will reach. Itakuwa sasa kila mtu anatafuta huruma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe. Itafika hiyo time. But sahii hatuoni. Sahii hata tukiambiwa kwamba itafika hiyo time, utaambiwa ah, KG unaongea nini wewe? Fulus lazim, fulus. Mbesha, mbesha lazim, mbesha. Sawa, mbesha lazim, lakini itafika time ya kwamba wanasema yaliyotabiriwa yanatimia, ambayo hayajatimia tuyasubiria yatimie kwa sababu yametabiriwa. Sasa yule yule aliyetabiri haya ambayo yametimia ndio yule yule ambaye ametabiri ya kwamba itafika time ya kwamba pesa itakuwa si chochote na binadamu tutakuwa hatukimbilii tena pesa. Kila mtu akipata pesa atakuwa yazipiana kwa mwenzake ili afanye kama yapeana sadaka ili apate ile huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakuwa umejua kabisa umefanya makosa, umefanya madhambi, wajua kabisa kiama cha karibia, kiama, dalili zote za kiama za waziwazi zimeonekana. Na nacheki sasa, sasa hii mimi ni wa motoni, mimi kile kitu ambacho nimekifanya ama yale watu vitu ambavyo nimevifanya, mimi ni wa motoni. What are you going to do? Utaendelea kutafuta pesa ama utaendelea utafuta msaada wa Mwenyezi Mungu, utamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe? Watu watafunga, kufunga azinyani, utapiga, watu watafunga saumu, kufunga na kuomba, kupiga magoti, wa kupiga magoti, kumuomba Mwenyezi Mungu, kuweka madua kila wakati ili Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu ambayo tumeyafanya. Itafika wakati itakuwa pesa si chochote si lolote, na wale ambao walikuwa na uongozi mbaya nao pia wataketi kwenda kwa wananchi na kuwaomba misamaha, kuchukua hata pesa, kuwalalamikia, kuwapa pesa, lakini itafika time itakuwa hiyo pesa yao pia itakuwa haina maana yoyote kwenye dunia, itakuwa haisaidii lolote, kwa sababu tuambiwa madam firimbi ya mwisho ikishalia, yale atakayotokea Allahu alam.